Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, mambo imekuwa ngumu zaidi. But anyway, I have another good news. Mi nimesema nitazidi kuwaletea tu, nitaleta. Wakini update, mi nayo na update. So ukiona tu notification, we kimbia kuja. Mpaka tupate justice, mpaka tujue ukweli, mbivu na mbichi. Then hata before niwaekee nini voice note, kumeharibika. Senior Davis nani DCI Fred wakiwa na ule IPOA officer Dennis, kumechemuka. Wanasema wale watu ambao walichanga pesa zirudi mapema. Maana hakuna kitu imefanya guys, mlikuwa mnaambiwa mchange pesa, wanaendea Dave. Dave yuko sijui River Yala. Hatujamuona anyway, hiyo hata inihusu. Hiyo ni kazi ya Deno na DCI Fred, watang'ang'ana na hiyo. Mimi wacha nisiende huko guys, but bahati nzuri kina si, nani DCI Fred wameanza safari, of course wanaenda wanaelekea huku, so watasema masaa ya kuondoka, watasema masaa ya kufika na mambo ingine hawatasema kwa kamera, but itakuwa chini ya maji, but nyinyi mkae tu mkijua wameenda. Na sahii spirit yenye wako nayo, unajua Deno kuna venye alikuwa ameingiza ubaridi kidogo, but saizi naona Deno ako sawa, it's like yes, cause unaona jana I think hiyo baridi ni juu ya pesa. Juu mnakumbuka before hata waende mission, before wakiingia live walikuwa very low, but after watu wamechanga pesa, juu watu walichanga pesa mzuri, it was around 200,000 plus, so hiyo mission ita succeed. Na mmesikia DCI Fred amesema amejua kwenye nani Dave yuko, so wakienda, hata kama kutakuwa na kupambana, hawatapambana sana, as long as wako na fare kwenda na kurudi, watarudi. Guys, wacha tusikize voice note nasema nini, na ukisikia voice note make sure una like, ukiwatch una like. Hiyo ndio kazi yangu, mimi nimesema sitachoka, nitawaletea. Tulisema wote tuko ground, bora mimi msiniambie nichange, maana sitachanga. He? Mnaona Freddy amechemuka huko na Deno, mimi sitaki nichemukiwe. Acha niwafungulie.
Habari ya jioni, mafans wenzangu wa Senior Dave. Leo ningetaka kuongea jambo moja mbili, sitaongea sana kuhusu wale wanashangaa kwa nini siwezi peleka vitu kama hizi katika Citizen ama KTN ama wherever. Ningetaka waelewe kwamba hata ukijaribu kuangalia mimi kwa Facebook hutanipata juu ya maadili ya kazi yangu, manake hata usalama wangu ni kitu muhimu, na niweza nikajiexpose niwe target nyingine kutoka kwa Senior Dave, mimi waje wanimalizie. But all the same, I don't fear. Hata ukisikia nikiongea siogopi. Hata President Ruto mwenyewe simuogopi, niko na namba yake hapa, inaanzia na 0722. Niko na namba ya Raila hapa, niko na namba ya Mohamed Amin mkubwa wa DCI, niko na namba ya Kalonzo, niko na namba ya Sonko ambayo pia inaanzia na 0722. So ukweli wa mambo ni kwamba journalist ambaye amekuwa trained kabisa na amefunzwa, pata mafunzo ya kawaida, hali ile mzuri, hachukuangi hongo na hafanyi ulaghai, huwa anasimama kulingana na maadili. Maanake katika kazi ya media hongo ni kinyume ya sheria. Hivyo basi nikitaka kuongea hapa bila kuogopa, ukiuliza ati kwa nini sipeleki hizi vitu katika mainstream media stations, Citizen, KTN, NTV na zile zingine, kuna sababu. Haikuangi rahisi, sio vitu nyingi zile zitu katika mainstream media stations, vitu ya social media huwa hawachukui kwa uzito, na unaweza kuwa unachoka pale information ambayo Ungepeana iende haraka, inakuja ina delay, inaanza kuchunguzwa pale na kuchujwa pale katika news desk. So umuhimu ni kwamba saa hii niko hapa, tunasaidiana juu ya hii shida. Because yangu ni kuchunguza, iwe ni serikali ama iwe nani, I don't fear anybody. Huwa kazi yangu ni kuchunguza maovu yale ambayo yanafanywa na serikali, maovu yale ambayo yanaendelea katika umma, na hiyo ndio kazi yangu. So mimi hakuna wakati utakuta mimi nakwambia unipatie ndururu, hapana. Number two, mimi ni mtu wa umri, sina mtoto mdogo, manake mtoto wangu wa nyuma ako na more than 27 years. So mimi ni mtu ambaye najua kitu naita media ni nini na inafanya kazi na media inafanya kazi namna gani. Manake hii field ya media niko na more than 26 years. Wakati wa Moi, wakati watu walikuwa wanahangaishwa media, ati ukiwa na story kama hizi mnaona tunaongea, unaenda kwa DC akupatie go ahead nini ama polisi, lakini sasa tumetoka huko. Wakati tumepata katiba yetu mpya ya 2010 ilitupatia mamlaka mengi sana. Mwananchi wewe ukiwa mahali huko uko na right ya kuongea na kuhudumiwa na serikali bila kutoa ndururu hata ndururu moja. So wewe unakutana na polisi tena kuja na kuambia lazima upatiwe chai ya wazee. Wazee gani? Huenda ikawa ni kijana ya miaka 23 anakuambia chai ya wazee. Mimi umuulize chai ya wazee, wewe umezeeka nini? Ni wapi umezeeka ndio nikupatie chai? Anawaambia bila kuogopa. Mimi gari yangu ikitembea hakuna polisi, wale wananijua, hakuna mtu anainua mkono aisimamishe. Because mimi yangu ni kuwachunguza. Saa zingine unaweza kuona wanashikwa huko. Niko na watu ya anti-corruption wakienda kuwakamata tuko pale. Kwa sababu tunataka kuona uadilifu wa polisi. Ndio nawaambia hii kitu unaona inafanywa na OCS ni kitu iko kinyume ya sheria, na mimi nafuatilia. Mimi unajua nakaa kama yule mdudu anachimbanga shimo yake na matako. Huyu OCS nitawacha kama ameenda, amepata kifungo ya maisha, because ile kifungo ilikuwa ya kifo iliisha, tukabaki na kifungo ya maisha, because tuko na rundo ya ushahidi. Wacha vile naongea hapa juu, nimepeleka uchunguzi mahali mbali sana, na hii kitu imeenda ulimwengu mzima. Mara nyingi ukisikia uchunguzi wa kimataifa unaweza kuona niko Amerika, na nikitoka hapa niende Amerika. Mimi I don't pass through at PA wake, hapana, napigia kama ni Trump, namwambia nakuja kwako. Yes, that is my capacity on my work. So lazima muelewe watu ni tofauti. Ile jambo nyingine ni nataka kuambia hao watu YouTubers kuwa uko na channel haujakuwa kamungu kale ka small g, ati wewe ni mkubwa, hata ukipigiwa simu uchukui. Who are you? Nani amekupatia hiyo mamlaka? Mamlaka uletwa na Mungu. Na jana niliongea nikasema, sababu naona napitia katika hii channel ya mrembo huyu anaitwa Doreen Khavetsa, ni vile she is down to earth. Wewe jiulize ni kwa nini wewe unajiita influential lakini uchukui simu. Hata saa zingine mkiongea, hata huyu senior dev tunamshughulikia, hachukuangi simu. Na hiyo kubwa ndio mnataka mjue. Wakati unaona hao watu unawachuna kabisa, unawadharau, wataweza kuwa wa msaada kwako. Tai tunashughulikia senior dev, na hata simu yangu huwa hachukui. Angalia hata watu wake Elvis na nani hawachukui simu, na ndio wako na simu ya senior dev. So lazima muelimike, bend down, lazima enda kule chini, maanake hujui baraka zako zinatokana na nani. Malaika hutumwa na Mungu.
Kupitia kwa huyu mtu unamuona unamdharau. Don't value a cover, a book by its cover. No, hapana. Lazima ujue watu ni tofauti na character ya watu na baraka za watu inakaa vile unaona mzinga ya nyuki inajaa pale, lakini nyuki unaona wanatembea hapo nje. So heshima ni kitu ya maana. YouTubers jifundisheni kuchukua na hawa watu wengine mnadanganya ati Senior Dev yako River Yala. Nimesema you shut up, wacheni kutudanganya. Sasa imekuwa ni Lamu, ni nini imepatikana? Hataki, tunataka ukweli. Ile issue nyingine nazidi na nitazidi kuongea juu ya huyu ofisa anaitwa Dennis wa IPOA. Dennis, unakaa maji baridi, hatutaki kuona hivyo. Ujue unahudumia maaskari na watu ni wakora na wengine wauaji, so lazima uwe kabisa. Sikuona niliona pale, yes, kulikuwa na development, mkaenda mkashika bibi ya Obado ako na wanaume pale ndani. Hatushaona unasema mnampeleka seli because mmepata ushahidi. Wanyanja ameongea kila kitu, so ile kitu iko, ushahidi upo. Na huyu kijana ati unasema ati umpeleka ati rehabilitation. Hey, mtu anasema ataua DCI Fred, then unampeleka namna gani? Lazima ubalance uchunguzi wako. Mtu kama huyo amepatikana hivyo, it is a criminal. Na IPOA haina mandate, haina ruhusa ya kusema inapeleka mtu kumamino rehabilitation. Lazima vitu ipitie kotini, upatiwe court order, na huyu mkijana achunguzwe kichwa kwanza kabla yapelekwa pale, waangalie na wa access umri wake una miaka ngapi mingapi. That is the way to go. Hatutaki hivyo. Wacha kujua ati unasema ati unapoesha. Hapana, vitu ikifika mahali wachilia DCI Fred akabiliana na hao watu. DCI Fred hushika mtu unasikia analia kama kameme, na uchunguzi huwa inatakiwa namna hiyo. So si vizuri tunavyoona mnafanya, mimi sipendi. Lazima tunataka kuona uwajibikaji, sawa. Na niliongea jana nikasema ikiwezekana tuendelee na kuchanga. Hawa watu wanateseka pana sana, nasikia wako na safari ya Lamu, kama ni ya ukweli tutoe pesa, si lazima ati waende live. Kutuma ile kitu natuma, Mungu ndio anakujua mfuko wako uko na nini, tuweze kusaidia hawa vijana wanateseka sana. Hapo mkubwa yao unajua ni mtu wako bidii, na mkiangalia pale mliona ile clip ya Senior Dev after ilikuwa ile ya wiki tatu nne imepita, kati alikuwa anaokoa msichana wake. Unaona vile walikuwa wanashughulika na ofisa Jared wakibeba hao watu kwa mgongo. Ndio, that is, hiyo ndio kitu nasukuma Senior Dev. Unaona ofisi inatuvutia tuone kabisa tumesimama. Huyo kijana ni mfalme, he is King David, lakini anataka naye bravo mahali huko bravo. Hey, utakuja kuanguka kama King Solomon, I'm telling you. Usione kuna kitu unafanya ati unaongea wapi, takuja kuisha. Tunaomba sana Mungu aliyejua anasikia na anaona vile unafanya. Sasa unatesa chambe. Who are you? Nani amekwambia watu kabisa wale masters wako wote wanaendelea? Because OCS akishikwa tutafuatilia mpaka tuone OCPD ameshikwa. Hatutawacha. Yes, hata kani Inspector General nitaongea naye. Nataka nione imeelekea kidogo na nitamrecord nikiongea na Inspector General ama mkuu wa DCI. Tujue ni nini wanafanya. Sitawaachilia. Lazima mjue kabisa I'm tough and I don't please anybody. Polisi ukiwa na shida, as long as niko na evidence, hakuna mahali utanipeleka. Mimi tukiendelea na kuonyesha kadi yangu, press card, na ambayo kadi ambayo ni international investigation, simple. Kwa hivyo tushirikiane na tuwe pamoja, at least tuone tumesaidia watu. Na wewe Deno, huyu wa IPOA, ukitaka kitu ambayo naona mtu anataka kudhulumu DCI Fred, ujue kabisa unakanyanga sisi kichwa na hatutakubali. Nataka tuone kabisa senior mamini DCI Fred Mmemheshimu hata ingawa anachunguza polisi, lakini yeye ndio more competent than you are. You have to style up. Tuone ni nini unafanya, because I am not here to please you. Ati unaongea polepole, unajaribu una shield criminal wakitaka kuchukua discipline. No, this one I cannot tolerate. Wake up. Thank you. God bless you. Na pia sioni vile mngeweza kuwa mnapembeleza mwanamke kama huyu criminal, muuaji. Ikifikia mahali hapo huwa kamera inazimwa, mna discipline mtu kama huyu anatapika maneno yote ili awapatie maneno, lakini wakati unajua amechukua hiyo kiburi ya hiyo mjinga fake OCS, hati hakuna mahali mnaweza kunipeleka Kenya hii. Yule mtu ambaye ako above the law ako na immunity ya kuzuiliwa kushikwa ni president, na ni wakati anakalia kiti, akitoka anaumwa, inafanywa kama vile Gaddafi alifanywa. So hii kitu si mzuri, they know you have to change. Manake huwa tuna watch hii kitu, kila kitu unaendelea inaendelea, huwa tunaona. Usi mwanamke wa kubembeleza hivyo, unampembeleza hata sitaki kusipigangi mwanamke. Zima simu, mimi no camera, discipline here. Manake you are investigating na hamuna female lady there, female police officer. I think umeelewa. Na tena nashangaa mwanamke anawaambia ati mnaingia ati privacy alcohol lodging na vijana, anaharibu watoto. Sasa mwezi kuona uji yake. Hao watoto walikuwa wanaona ndio walikuwa wanafanya nini? What is that special she has? Apart from hiyo kitu takataka ya kuvurugwa na vijana. Aibu. Hata wache huyo OCS apate kiboko yake. Anaye kazi yake yeye ni kulambalamba hapa na pale. Naye mwanamke analambalambwa. Wacha kaende, kaende, kaende kabisa moto.
Guys, mmesikia last part inafanya nicheke, but anyway. Mmesikia, unajua ile part ya amesema Deno alikuwa ameingiza baridi. I think ni venye hakukuwa na do. Mliona Deno hata wakiingia live jana, Deno alikuwa very low mpaka kila mtu alikuwa like, Freddy achia Deno aongee, ni nini mbaya na Deno? But after watu wamechangamka wakachanga pesa, ndio ile alipata nguvu. Then that voice note alikuwa amenitumia usiku, that's why nimeipost asubuhi ya leo, so alinitumia jioni. Kuna mtu atashangaa mbona anasema habari ya jioni. That's why unaona hata wakati anasema Deno alikuwa ameingiza baridi, anamwambia amki. Ni before wachange pesa, but sasa hii after amechanga pesa mnaona Deno amechangamka. Guys, tuweke kwa maombi wakati wanaenda Malindi hivi waende wafanikiwe na waende warudi na Dave. Guys, thank you for watching. Mshinde salama. I really love you. Guys, thank you for your support. Na ikiwezekana make sure you like the video na ushare na make sure umecomment down there. Kila mtu ana comment maoni yake.